Naam, tunarudi hapa kwetu Tanzania, na siku ya jana kulikuwa na mechi ya kukata na shoka iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambayo tunaita ni dabi ya Mzizima, dabi dhidi ya Yanga na Azam Football Club, na matokeo hayakuwa upande wa Azam pale ambapo Azam wanapoteza mbele ya Yanga mfululizo, na kuna mambo yametokea yanayoleta sintofahamu yakimhusu aliyekuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans Feisal Salum Feitoto, ambaye pia kwa sasa anakipiga Azam Football Club. Hivyo inawezekana akatozwa kiasi cha shilingi 500,000 likawa rungu na kufungiwa mechi tatu kila mmoja, yaani Mudathir Yahya na Feisal Salum Feitoto, kutokana na kosa la kutosalimiana na wenzao katika mchezo baina ya timu hizo uliochezwa juzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambao Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 3-2. Muda mfupi kabla ya mchezo huo kuanza, Feisal na Mudathir walifanya kosa hilo baada ya kutegeana kuingia uwanjani katika muda ambao wenzao walikuwa wanasalimiana. Kwa mujibu wa kanuni ya 41 ibara ndogo ya 5, kufanya kitendo chochote cha aibu kama vile kukojoa kiwanjani, kukataa kupeana mkono na mgeni rasmi, waamuzi na wachezaji wa timu pinzani, kutoa au kuonyesha ishara zinazoashiria matusi. Feisal Feitoto alikuwa anafanya mazoezi ya viungo kwa kunyoosha miguu, huku Mudathir Yahya akikung'uta viatu vyake, ikionekana na ujanja wa kila mmoja kumtegea mwenzake aanze kuingia uwanjani, kitendo ambacho kikanuni ya ligi zinakitafsiri kama kutokuwa na uungwana, lakini pia kikihusishwa na imani za kishirikina. Mastaa hao walikuwa nje kwa muda wakati wachezaji wengine wakijipanga na kusalimiana. Feisal Feitoto, Mudathir Yahya waliendelea kutegeana hadi zoezi hilo lilipokamilika, huku kila kikosi kikienda upande wake. Wakati taharuki kwa mashabiki ikiwa kubwa baada ya kustukia kitendo hicho, ndipo Mudathir alipoamua kuwa wa kwanza kwenda kuungana na wenzake, huku Feisal naye akifuata na kupiga picha za kikosi. Msimu uliopita mastaa wa Simba na Yanga Clatous Chota Chama, Steven Aziz Ki walilipishwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa kutocheza mechi tatu za ligi kuu bara zilizokuwa zinafuata. Ilielezwa kwamba katika mechi namba 64, naam, ilielezwa kwamba katika mechi namba 64 ambayo iliyokutanisha Yanga na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 23, 2022, Chama na Aziz Ki walikwepa kusalimiana. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, adhabu hiyo ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 ibara ndogo ya 5 ya ligi kuu, udhibiti wa wachezaji msimu uliopita. Mwananchi lilimtafuta ofisa habari wa bodi ya ligi kuu Karim Baimanda, alisema haoni sababu ya kuzungumzia tukio hilo kwa sababu kuna matukio mengi yanatokea kwenye soka. Tukio lililofanyika lipo kwenye kanuni na kanuni inajieleza, hivyo itumike kanuni zaidi ya kutumika mazungumzo ya mtu mwingine, alisema. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na hii ni Amare Media.